Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, sasa itabidi Wakenya wavumilie zaidi kwani mambo yanaenda kukua mabaya. Mbona nasema hivi mpenzi mtazamaji? Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 awamu hii ni kwamba yule ambaye ni waziri wa kawi, namzungumzia Davis Chirchir, amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa bei ya mafuta ya petroli huenda ikaongezeka hadi shilingi 300 kwa lita moja. Kulingana na yule ambaye ni mheshimiwa Davis Chirchir, anasema kwamba bei ya mafuta imeharibika ulimwengu mzima kutokana na vita ambavyo vinaendelea baina ya taifa la Israel na Palestine. Na kulingana na yule ambaye ni waziri yule wa kawi, namzungumzia Davis Chirchir, anasema kwamba kutokana na vita hivyo basi sasa bei ya mafuta itazidi kuwa ya juu zaidi. Na hayo yanajiri wakati ambapo Wakenya wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba wakati ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa anasema kwamba vita baina ya Ukraine na Russia ndivyo viliweza kusababisha hali ya uchumi ikawa mbaya zaidi, wengi wa viongozi upande wa Kenya Kwanza walikuwa wanasema tu huo ni upusi ama walikuwa wanapusilia mbali madai hayo. Lakini sasa tumeweza kushuhudia kwamba sasa serikali ya Kenya Kwanza inaanza sasa kuzingizia swala la vita baina ya taifa la Palestine na Israel. Sijui hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii. Naomba tu niweze kupata kauli yako. Kwa hivyo ina maana kwamba bei ya mafuta sasa itakuwa ya juu mno. Wacha niweze kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tu uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.